Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.
Schizophrenia na changamoto kubwa ya msongo wa mawazo. Pengine unatizama TV tu ndo anazungumza nini, ukaondoa, au tunazungumza ukaona huyu ananiambia mie, kwani yeye yuko mkamilifu? Shehe, una mental health problem. Au watu wako kule wanazungumza kazi kuzungumza wenzao tu, hiyo
Unasema wewe, unasema wewe.
Tatizo.
mental health. Kwa hiyo usijikute kwamba ukiona kwamba mtu anataka kuzungumza hutaki kumsikiliza, una changamoto ya afya ya sikiliza.
Sikiliza kwanza. Tuangalie kidogo mawasiliano ya uongo.
Ndio.
Haya yamekuwa yanasababisha ugomvi na vurugu sana katika nyumba zetu.
Ndio.
Ikiwa mke, ikiwa mume, mawasiliano yake ya uongo, na kusudia anazungumza uongo, kila kitu ni cha uongo. Hebu tuangalie athari yake.
Sasa kwanza, kuzungumza uongo kwenye ndoa sio tatizo. Hii tukubaliane sote, wanawake na wanaume, lakini kukithirisha uongo
Sio tatizo.
Uongo wa aina gani?
unaoambatana, yes, kuna uongo mwingine no, kuna
Watu wataanza.
Uongo wa aina gani?
yes, constructive lying,
Umekwenda hujenda, sijenda, kumbe umeonekana.
uongo wa kujenga. Unajua, mtu unapokuwa na mwenzio kwenye mapenzi, kila mtu anakuwa yuko sensitive. Sensitive manake jambo dogo kwa kiana analichukulia kwa uzito na kihisia, sio? Umeelewa vizuri eh? Mtu anaweza akakuhadithia biashara, mume wangu kanifanyia, stahamili, ndo maisha. Lile lile ukifanyiwa wewe hapatoshi, kwa sababu mtu kwa mpenzi wake anakuwa na hisia. Kwa hiyo kuweza kuleta ule usawa na kuonyesha kwamba wewe una kiwango, kutaka kuleta ile emotional intelligence kubwa, kuna mazingira lazima ucheat, lakini cheating yako isije katika masuala ya kusaliti au kudhulumu. Mfano, tukisema hiyo bwana, wewe umechelewa, umeambia utarudi mapema, lakini pengine unajua leo nimeenda kwa mama yangu, na pengine mkeo ulimwaga asubuhi, naenda kwa mama, sio? Sasa unahisi nikimwambia huyu kwamba muda wote niko kwa mama, mke wangu namjua mie, nienda sehemu fulani, nilipita dakika 2 kwa mama, nikapita kwa mtu fulani. Au wakati mwingine sawa, umsubiri mume, unaweza ukafundishwa msubiri mume ndo ule, sio? Lakini dume lenyewe limeenda kuhangaika huko, linarudi saa 11 una njaa.
Ah, zamani hiyo. Hiyo zamani hiyo.
Unaweza mwanamke katika mazingira ya kawaida, mke wangu bwana, mume wangu sijui, nimekusubiri na njaa, nikasema mimi hivi si vile.
Umekaa
Wakati mzee makoko ushapiga, matando ushapiga, na pengine vibaiti baiti vingine umepiga, akija unapangusa mdomo tu, bwana atasema tu, mke wangu bwana, we kula bwana, mimi siwezi, kwamba nile vinipite, si umeona vizuri eh?
matando ushapiga.
Au wakati mwingine mazingira ya kuonyesha kwamba unampenda mtu, na kadiri unavyokuwa na mke zaidi ya mmoja, ndo uongo ndo ufurutu
Wewe nyumbani mpaka uende ndio watu wanakuona.
Watu
ada.
Bwana Basa, wewe nyumbani mpaka wewe wewe ndio vinawapita watu au bila hata kwenda.
We Mama Samir kama sipo hali
Haya.
Hivi bado wako wake wa aina hii bado wapo.
pamoja na kwamba lakini huhoji tu. Haya, Mama Samir, matando yako wapi? Kala Samir.
Kambapaka.
Kwa hiyo nachokusudia kusema kwamba wakati mwingine kuna mazingira uchiti ili kuweza kuleta ndoa stable. Sio bwana wewe, mbona umechelewa kazini tu kidogo nimepita pita, pengine umeona leo usiku huku ukapita dakika 2 3 ukarudi huku, sababu kisema inakuwa kidogo, haya mume wangu, nimeona hapa katika simu yako umemtumia nani pesa hizi? Umenifahamu vizuri eh? Kwa ujue kujieleza vizuri, hii sehemu nilikodi au nilikopa kitu fulani mwenyewe nimemrejeshea, pengine umempa rafiki yako tu ana shida. Alimradi mazungumzo yoyote ambayo yataweza kuleta amani
Ndio wayatengeneze.
ndiyo unaweza ukayatumia, lakini kukithirisha uongo katika ndoa ni hatari.
Unazungumza.
Ukiwa muongo sana katika ndoa utakuwa msaliti. Ukiwa muongo sana utamfanya mwenzio asikuamini. Ukiwa muongo sana unaweza ukasababisha wakati mwingine matatizo mengi. Mtu akakuvumilia wewe unamdanganya tu, akakopa, si lazima mke wangu mimi nitakupa, akakopa huko, lakini baadaye usimpe tena pesa zake maskini. Kwa hiyo uongo hatimaye unapelekea talaka. Naenda hapo darajani tu, lakini unakuja kuambiwa tu mkeo nimemwona Mwanga Pwani, lakini kuambia kenda darajani tu kwa shoga yake dukani, atakaa mpaka saa 8, mtu ataona huyu kaenda katika mambo mengine wapi na wapi.
Darajani na Mangapwani wapi na wapi?
Kwa yote hayo yana na lakini hili nilisisitize sana, msingi mkubwa wa mawasiliano ya ndoa ni uaminifu.
Ukiangalau udangaji darajani umeenda Kisiwandui.
Na kama kutakuwa kuna uongo, hili jambo linakuwa linaumiza. Na wenzetu wanawake wachache sana, wanawake wawazi kidogo, swala la uongo si sana.
Hawana.
Wapo waliopitia ile child trauma, wengine kadri unapopata shida katika maisha na tabia ya uongo inakuwa kubwa, lakini si sana sana. Vivuruge wenye uongo uongo kidogo, tengeneze tengeneze.
Lazima utengeneze mazingira ili mambo yaende.
Kuna mambo mengine yanakuwa magumu, pengine kuna siku huna kitu, ukiwa kuna mpango huko leo fanya maarifa, kesho kutwa kuna mpango, naweza nikapata chochote kitu. Kutengeneza mazingira ya nyumbani wala sio na kuwa muwazi kupindukia, unaweza ukaleta matatizo.
Tatizo. Tatizo.
Manake kwa kweli mtu wangu mwezi huu wa Samia usitegemee chochote kutoka kwangu, shehe utakimbiwa.
Sasa huo uongo hujielewi. Maana hapo hawi muwazi hapo, hajielewi ya.
Sasa kutojielewa. Kila siku
Kwa sababu wewe ndo mume.
mwanamke anahitaji apewe matumaini.
Sawa.
Haya. Tuangalie kwa upande wa matumizi mabaya ya lugha, nayo yanaathiri vipi ama yanachangia vipi talaka kwa wanandoa?
Sasa hapo kwenye matumizi ya lugha, 90% ya talaka inasababishwa na matumizi mabaya.
Wewe mwanamume gumegume tu wewe.
Ya lugha.
Yes. Kuna lugha fulani mtu hatakiwi atumie kwa mwenziwe.
Haya.
Moja, tunaita mockery, lugha za makaripio. Unajua kuna baadhi ya wanaume wanagombwa na wake zao kama watoto wadogo. Yaani mtu sasa, ogopa kuwa na mwanamume sijui bibi yake alimlea, alikuwa anamtolea ukali, shangazi yake mkali, mama yake mkali, halafu na mkewe mkali, ana transform, anaona anakumbuka pengine maneno alikuwa akipewa mabaya kule, wewe anakuweka group moja na watu wote waliomabuse.
Kule mtaani tunaita bendera uani.
Si vizuri. Lakini the same na mwanamke ndio hivyo hivyo. Lakini kuna nyingine defamation language, lugha za kumchafua. Wewe si nimekustiri tu, mke gani wewe bwana, katika mwanamke mwenyewe nimekuoa, huna lolote wewe.
Oh.
Yaani unamuumiza mno katika maisha kumwambia mwenzio. Defamation language ni pamoja na
Mapenzi yako wapi hapo tena?
yes, kumwambia hata familia yake. Unasemaje? Mtu wenyewe umezaliwa hivi hivi wewe. Kuna watu wanaambia wake zao kosa kubwa.
Kosa kubwa sana.
Umeelewa vizuri eh?
Hawakufunzwa, hawakulelewa.
Kulelewa. Kuna wengine wanakuja kuambiwa mwanamke gani wewe? Mwanamke mnanuka. Si enjoy hata nikifanya tendo la ndoa na wewe. Yani that is tunasema
Hatari.
Ni lugha mbaya zaidi.
hurtful and abusive language. Ndio maana kuna baadhi ya watu wengine wanasuluhishwa, yani ule usuluhishaji, kadri mtu akikumbuka maneno haimpi picha yeye kurudi, na hata unaona kwamba karudi siku ya pili tu mtu anasema mimi bora nipewe talaka yangu. Na mara nyingi chunguza, mtu waloachana kwa lugha chafu, hata wakirejeana hizo talaka zitatoka moja moja, kwa sababu maneno yanafika moja kwa moja in a deep psychological level, katika level ya kisaikolojia, kuanzia kutoka kwenye hisia, kwenye akili na kwenye tabia ya mtu. Kwa hiyo lugha mbaya. Na lugha nyingine sarcasm. Sarcasm ni matumizi ya lugha ambayo mzungumzaji anaweza akatumia lugha ya kawaida tu, lakini ndio mimi si mbwa tu kwako, nipo punda wako mie. Umeelewa vizuri eh?
Tume tu unapotaka wewe.
Ana
Mtume, umeelewa vizuri? Haya, wewe ndo bwana masifa, bwana mapesa. Si mke wangu nataka ninunue kiwanja nifanye hichi. Haya, ndo bwana mapesa.
nunua ndo nazo.
That is mzungumzaji. Halafu sasa watu wengine watakwambia tu kwamba mimi kaniacha bure bure, mimi sina nilichomfanyia. Alikuja nikamwambia mume wangu, we humu ndani hamna chejio, unifanyie taratibu za chejio. Akizungumza na wewe atakwambia kana kwamba lugha aliyoitumia, lakini kumbe nyumbani kazungumza mwanamume gani we, uso pesa, mpumbavu mkubwa.
Taratibu ndo hiyo.
Lakini kwa yes, lakini ukimuuliza kwa nini, alikuja tu kamwambia mume wangu humu ndani hamna chumvi, hamna nini, ndo kaja
Chumvi na kushinda ndani.
Hakusema vile.
kanibadilikia, ukanipa talaka. Unaona?
Lugha tofauti.
Lakini kumbe mziki aliyouwasha huko nyumbani anaujua yeye.
Sio kitu.
Lakini vile vile lugha za masimulizi. Umekuja hapa vifupa sasa hivi ushaanza kutokotoka mashavu ndio unajisikia. Wallahi mwanamke hakuna lugha inayomkera kama si kusimuliwa, na zaidi akitoka mazingira magumu ya maisha unamuumiza zaidi. Na lugha nyingine ambazo hazipendezi tunasema ile abusive, lugha za matusi, matusi yanayohusisha viungo vya mwili wa mwanadamu vya siri ama mzazi wa mtu, havipendezi hata siku moja. Jengine bullying, ndo perfume gani mume wangu unayotia perfume kama mnuka mavi bwana?
Labda mjamzito, pengine mjamzito.
Hakuelewi.
Sasa kuna watu wengine wanataka sifa, eti mtu kwa kuwa mjamzito ndo mumeo ujibu lolote, toka unanuka huko. Si kweli. Mambo mengine inda, mambo mengine inda, si ujauzito huo.
Wanapenyea mle mle,
Ujauzito ndo utamke lolote.
wanakusudi.
Ukisema kwamba unatapika, siwezi kula kitu fulani, fine, lakini unanuka huko, hiyo bullying the na kama unajisikia hivyo, ananuka kalale ukumbini wewe, ndio.
Lakini harufu
Lakini kumwambia mwenzio unanuka, kuna wanaume wengine nongwa, wala hawazingatii wewe kama uko mjamzito.
au vidagaa vitagataga kuku.
Hiyo sio shida, hiyo sio shida.
Hiyo
Akisema hivyo mwacha deke mama, hamna shida.
Yeye anataka mapera sana na za usiku.
Ila mimi nilitoa mkwala mapema, na mke wangu mimi sioni vizuri, na usiku siwezi kutembea kabisa, na sasa mjamzito, mambo sio chipsi za usiku, si nataka kashata za njugu saa 8, siwezi kwenda. Naambie kabisa ikifika saa 2 mwisho. Basi siku ya pili tu mtoka, jana usiku nilikuwa natamani mabungo
Usiku wa saa ngapi huo?
saa 8, wewe unakoroma. Nilitoa mkwala mapema huko.
Kwa hiyo akanyamaza akapambana.
Sasa kuna madhara gani kama mtu atakuwa na lugha mbaya na atakuwa na hamsikilizi mwenzio? Moja, inaleta loneliness, upweke, mtu hajisikii kabisa.
Yeah.
Pili, ina reduce self esteem, mtu hajithamini wala hajiamini. Tatu, unamfanya mwenzio awe na anxiety disorder, hofu ya wewe kukusikiliza, hofu ile ya kupingwa, criticism, kukosolewa na fear of rejection. Lakini kutomsikiliza mwenzio na kumpa maneno mabaya inaweza kumpa msongo mkubwa wa mawazo. Atajikisu huyo mama na huyo alokamatiwa kisu, kwa maelezo yanakuja, wanatafunwa na child complex trauma, athari hizo za makuzi na malezi yao ndio wanaotoka, kwa sababu ukimwona mtu mpaka kamata kisu, maanake mtu huyo kaweza, emotional stability yake iko chini sana na imevunjwa mapema. Na huyo bwana ukimwona mpaka anafika stage hiyo, naye pia amevurugwa, maanake ni ndoa ambayo inahitaji counseling ya kutosha.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wafike ofisini wapate ushauri zaidi.
Wakinitafuta nitawasaidia sana,
Yamina, mtafute Mwalimu Hassan. Mwingine msikilizaji na bana yake.
aje na bana yake lakini
Haya, kiukweli mada ya leo pambe kweli. Mimi Hassan Yusuf wa Mafia. Asante Hassan Yusuf, nimemaliza kwa message sasa hivi.
Sawa.
Tuendelee ama
Tuendelee kwenye swala la teknolojia, matumizi ya teknolojia yanavyoweza kuathiri mawasiliano katika ndoa. Teknolojia imekuja kuturahisishia mawasiliano,
Ndio.
mawasiliano.
lakini wakati mwingine inatupa matatizo kwenye mawasiliano yetu ya ndoa.
Matumizi makubwa ya mitandao ya kijamii, simu hizi, YouTube, TikTok, yanaleta balaa na yanaharibu mawasiliano. Unajua mapenzi ni hisia, ni empathy. Mwenzio anapokuambia jambo umsikilize, mwele, lakini mtu anakuambia jambo manake wewe uko busy. Basi mwangu leo kazini imekuwa hivi hivi, uko busy na simu unachat. Kwa kweli huo sio binadamu, na mtu anaumia zaidi, iwe mwanamke iwe mwanamume. Lakini mapenzi vile vile yanahitaji, tunasema mutuality and reciprocity. Mutuality, pana kausawa fulani wa mume na mke. Sasa ikiwa wewe ukisema unataka mwanamke awe attention, sio bwana, usishughulikie simu ukikwambia kitu, lakini na wewe bwana mkubwa ukiambiwa vile vile unashughulikia simu, ili ubadilishe tabia za mtu, na wewe badilika basi at least. Lakini nikisema reciprocity, give and take, mkizungumza, ndio maana tunasema kwamba wakati nasomesha lugha nasema language is interchangeable. Tukisema language is interchangeable, matumizi ya lugha ni kubadilishana, mmoja anakuwa mzungumzaji, mwingine anasikiliza. Au wale watu wa communication tunasema communication is a two way process. Manake kama kuna speaker anakuwa na nani? Listener. Lazima iwe hivyo, vinginevyo manake ukiconcentrate kwenye simu, concentrate zaidi katika mitandao hii, manake humtendei haki mwenzio, kwa sababu katika mahusiano kunahitajika kitu inaitwa time quality.
Yeah.
Fanya utakavyofanya, Lakini lazima kuna muda uwe maalum wa mpenzi wako tu, kwa maana mumeo, mkeo, at least kwa siku mpate dakika 20 kujadili ustawi wa familia. Wakati mwingine msikilizane tu, hakuna kitu kizuri. Wakati mwingine nazungumza kila siku, si mazungumzo yote utakayokaa na mwanamke yatakuwa ya maana sana. Wakati mwingine ukubali kupokea pumba vile vile, si mcheke, mfurahi.
Nabali mcheke, maisha yaende.
Unaweza ukaja kuhadisiwa hadithi biashara kila siku nasema mwenyewe utacha, basi leo unaenda ofisini, ofisini nafika, si nimefungua tu bila hata kumgongea bosi. Hatari tupu huko. Ushafahamu vizuri eh?
Kwa unapokea tu.
Nimemwona bosi anazungumza simu kwa mahaba, sijui mkewe yule au nani yake yule.
Unasikiliza au wake.
Sasa wewe anakuhusu nini wewe mume? Lakini itabidi upo
Upokee.
Upokee usikilize.
utakuja kuhadisi basi leo Fatuma kavaa viatu vya mchechemeo, anapanda ngazi, vimemwangusha, tulicheka.
Sawa.
Kwa mwanamume vile vile ukubali kupokea hizo pumba eh. Sawa. Mwenyewe ndo atakuwa anahisi mimi na lakini sasa kila siku pumbavu wako. Mapenzi hayataki ukomando shekhe. Mapenzi wakati lazima na ukimkuta mwanamke yuko serious mazungumzo yake tu, basi mume wangu nimeenda kule site, mafundi tayari washatia zia zege.
Kubali.
Umerudi, basi mume wangu gari leo limepelekwa kwa fundi, exhaust mbovu. Oh, una mwanamume mwenzio hapo.
Hakuna wanaume wenzio.
Kwa sababu nature ya mwanamke au emotional. Wakati mwingine nakusikitia, basi mume wangu leo nimeenda ile gari imenishinda, nikakupigia sikupati, nikakaa nikasema sijui nitafanya nini. Yaani unajifanya wewe kama weak.
Sawa sawa.
Hawajui wanawake. Lakini the more mwanamke anavyokujifanya dhaifu kwa mumeo, hata kama uko strong, ndivyo the more unavyomfanya, unavyomjenga confidence mumeo. Naam.
Sawa sawa.
Tuangalie katika eneo jingine Mwalimu Hassan, nayo hasira inaathiri vipi katika mawasiliano, inavyoathiri mawasiliano?
Yes, hasira ni jambo la kimaumbile kwa kila mwanadamu, kwa sababu hasira wakati mwingine ni coping mechanism, yani ni njia ambayo inaweza kusaidia kupunguza vitu, na ndio maana katika aina za hasira kuna kitu inaita release anger. Unaweza mtu kwa kukera biashara, ndio umenifanyia nini, umenifanyia hichi na hichi, mimi wala sijapenda, umefanyia hivi, umetapika pale. Baada ya kusema, manake ulichokitoa kaja leo nimemwambia kweli, maana yananikera. Alafu baada ya pale yakimalizika, hamna shida yoyote. Umeelewa vizuri eh? Lakini hasira zipo, tunaita demonic anger and explosive anger. Demonic anger, hasira za kishetani. Basi tena Asha, basi nini, nitamwambia kweli mie. Basi tena Salu, pumbavu huyu, mjinga, pumbavu kubwa huyu.
Hataki kushuka.
Hapana, that is hizo naita hasira za kishetani. Ndio maana Mtume akanasihi sana, unapokuwa na hasira tie udhu, unapokuwa na hasira kunywa maji, unapokuwa na hasira kalale, unapokuwa na hasira ondoka.
Sawa sawa. Ubadilishe kitu hivi fulani.
Yes, hizo demonic anger, na hizo hatima yake talaka. Niache katika wanaume, mwanamume niache. Baadaye mtu anagongwa na mwanamume naye na hasira, asinzalishe mbele za watu, pengine uwanjani anagongwa tatu.
Anapandisha.
Double ama triple.
Baada, sisemi hivyo watu wafanye, si vizuri. Baadaye jana dume nalo linajuta, wewe ndio uliosababisha Fatuma, wewe umenianzisha pale, hata mmesababisha tena ndio uniache talaka tatu.
Anataka arudi. Kila mmoja anamlaumu.
Mbona saa nani Musa akamwacha mkeo kampa moja tu, ulikuwa hunitaki. Unaona, kwa hiyo explosive anger ni zile hasira za kupayuka payuka, hata ile anger displacement eh?
Imeisha.
Umekerwa huko, hasira zako unaenda kumalizia mwenzio uhuni, hakadha. Kwa hiyo hasira wala sio shida, hasira zilizopindukia, kuvunja, kupigana. Eti mwanandoa ukijiona kwamba unaishi na mwenzio wiki, mwezi, hamzungumzi, mumeo hakusemeshi, mke hakusomeshi, wallahi wote hawa wana changamoto za afya ya akili.
Mwezi mzima. Wote wapelekwe mental.
Si kila mwenye changamoto ya akili apeleke. Wote hawa wana, kama utatrace historia zao zina shida, na hata hawa wamekaa mwezi hawasemeshani, believe me or not, wakiachana wakiwa mbali, mmoja anaweza akarudi kwa mwenzio, sababu kila mtu ana hamu ya kupata usalama kwa mwenziwe, kila mtu ana hamu ya kusieka belonged, kila mtu ana hamu kupata ladha kwamba yeye anapendwa.
Sawa sawa.
Sasa kila mtu ana hamu ya kuwania na kumtega mwenziwe, ndio watu wanafikia kununiana hivyo. Mara nyingi hao historia zao, na ndo hao sasa inafika wakati wanaachana, anaolewa kwengine, Ndio anakumbuka zile zabibu tulizosema zile. Nimeachwa, nimeolewa kwa bado namkumbuka mke. Maana mmekuwa mkipendana na mwenzio, mmeachana kwa sababu mlishindwa kuvumiliana na kuwa committed.
Sawa sawa.
Sheikh Saleh upo?
Nipo sana.
Kwa hiyo hasira si jambo zuri. Unaweza ukawa na hasira ukatoa maneno ya matusi, ukawa na hasira ukatoa talaka, ukawa na hasira umetundikiwa talaka, ukenda kwenu. Wakati mwingine tunateleza, ndo talaka.
Humu imekwisha hiyo.
Mama akafunga funga akenda, mwanamme ulinidharau kiasi mkuu, na mwanamke na wewe, kwa nini usiniambie mambo mengine, unaambie talaka tu?
Haipo hiyo. Alafu unatafuta mashehe pembeni.
Unatafuta mashehe.
Unatafuta mtu akupe hadithi.
Mie shehe nilisema tano tatu na niliziandika tatu kweli, lakini wakati naandika haikuwa akili yangu, ilikuwa
Kweli.
Ilikuwa akili ya nani?
ndo hasira za kibinadamu. Shehe, si ndo sawa sawa na moja?
Imekula kwako.
Kwa hiyo hasira ni hasara.
Kuna jamaa alitoa pesa, itokea hiyo. Akatoa pesa jamaa akamwambia akamtolee nini?
Aka hali.
Mhalil
Muhalili. Jamaa akawa anampakazia huko. Ah, bwana ule kanibia, mimi kanibia ule. Jamaa akamwambia uso na macho, akamwambia sikiliza, mimi huyu simwachi. Kama pesa zako mimi sikupi, bado ulinipa kwa nini yako mwenyewe. Jamaa mpaka leo mawasiliano mabovu.
Anaye.
Hajamwacha ye yule mmoja, ye mmoja basi mwache, hajanitosha.
Ah, we. Sasa unategemea kakuta nini?
Yeah, Josh, yeah.
Akinitosha nitamwacha, hajanitosha.
Yo.
Kwa kweli ni mada unaweza kuona kama ni kichekesho, lakini mada ambayo inagusa jamii na ndio mada kubwa katika ndoa. Ya vurugu, mahitaji na nini, lakini yote hayo yanabebwa na mawasiliano.
Ila kuna tanbihi nilichokichunguza hichi kipo pia. Wanawake wengi wenye hasira na wakali, 80% mama zao na wao wako vile vile wakali.
Waka.
Na wanaume ambao wapole hawapendi makelele sana, wakipata aina za wanawake wanaweza kupata hata stress na stroke kabisa. Kuna mwanamke anamgomba mtoto mpaka nyumba ya tano unasikia, lakini ukimuuliza, mara nyingi wajaribu kuuliza, kwani mama yuko? Mama yangu. Lakini sasa mrithi anazidi mara tatu. Kwa mama akiwa mkali hatoboi, mtoto wake atakuwa mkali mara dufu, na atakuwa hana mipaka. Ukali ule hauishi kwa watoto tu, atamfanyia mpaka na mwanamume hapendi hizo swaga.
Mumewe.
Kukumbushia migogoro ya zamani inaonekana pia ni tatizo hili. Unakaa na mwenzio unazungumza, anakuja anakuchomekea, kwani siku ile ile message yako siku ile aliyokutumia nani, sijui Fatuma, sijui nani, Mwanaasha, ukumbuki?
Yes, hilo tatizo.
Tunarudi nyuma.
Kuna kitu kwenye psychology inaita emotional pain. Emotional pain maana ni maumivu ya hisia. Kuna jambo ulikwazwa wewe, lakini jambo lile likawa halijatatulika vile unavyotaka wewe.
Sawa sawa.
Kwa unaingia kule tunapata kile kitu emotional bagging. Unaingia lakini bado una mzigo wa maumivu makali, sio? Au mtu kafanya jambo lakini jambo lile lile recursively akawa analirejea rejea, au mtu kutojuta na kuomba samahani, jambo lile anarejea hilo kwa hilo. Hii inafanya mtu inaweza kumuumiza. Pamoja na hayo, ukiona mwenza wako unamuomba radhi, sio? Pengine unajishusha, lakini kadiri unavyomuomba radhi ndivyo anavyotaka wewe uumie, ndivyo anavyokufanya wewe mtumwa usipate tabu. Mwenzio huyo kajeruhiwa, ana changamoto za utotoni, aidha na yeye mapito aliyopitia magumu hayo ya chuki ya kuna juzi nilisoma kisa kimoja kidogo tu. Kuna jamaa ana pesa sana, lakini babake alikuwa anamnyanyasa mno kiasi ambacho hataki kumuona. Akatokezea pati, akamnasia, akamwambia mimi huna cha kuniambia, akamnasia akakubali. Yule bwana akaitwa, mbona wewe unarandaranda tu? Akasema mwanangu mimi naye na namba ananinyanyasa na majumba kadhaa wa kadhaa. Basi yule jamaa kuitwa, akaambiwa kwa nini wewe unamsaliti mwanao unamfanyia hivi?
Baba
Katika maelezo yake baba mtu akasema, na mimi niliishi na baba yangu, mazingira haya aliniacha toka na miaka 4, na mama yangu nikawa chokora, nikawa hivi na hivi. Kwa hiyo maana yake ile dhambi akawa anaendeleza kwa nani? Na laiti yule mtoto asingebadilika kusema kurudi roho yake na kumlea baba yake na watoto wake vile vile
Kwa mwanao.
wangemrudi.
angewafanyia hivyo hivyo. Kwa hiyo maana yake mbegu mbaya ikipandwa katika familia, jitahidi sana mbegu ile unaizika isiote. Ikiota ndo pale tunasema familia ile ina laana.
Laana haimaanishi kwamba wamekosa rehema za Mwenyezi Mungu. Laana, kuna matendo mabaya mabaya yalifanyika na yalitawanyika, hayajazikwa. Na nani mzikaji wa hayo? Moja, wanasaikolojia. Pili, watu wenye hekima na busara, viongozi wa kiroho. Tatu, wewe mwenyewe au watu wanaweza wakatumika kama hukuwa tayari kubadilika, basi hiyo familia itaendelea, utashangaa mpaka siku unazikwa au uko kwenye sakaratu mauti, watu wanakuja, sasa baba andika huo urithi. Wengine watasema usiandike urithi baba, baba anaumwa, naomba mwambie urithi. Kwa hiyo kundi la watoto makatili, kundi la watoto wema. Makatili mara nyingi wale uliowatelekeza toka wadogo, wema ni wale ambao uliowapenda sana. Kwa kama umebalance mapenzi yako, basi ungekuta kwamba unafarajiwa na pande zote mbili.
Ndio.
Naam.
Sawa, tuendelee Asha.
Tuendelee, naona muda tu bado tunao. Mwalimu Hassan, hebu kuna pengine kunakuwa na uoga na hofu. Mambo haya nayo yana nini, yanaweza yakachangia talaka?
Naam. Unajua
Kivipi?
90% ya matatizo yote yanachangiwa na hofu. Iko mada Sheikh Salum mbele tutakuja kuifanya anxiety pana sana ya hofu, lakini kuna vitu viwili, kuna fear na kuna anxiety. Fear, kwa mfano, Mungu atunusuru, limetokezea jambo hapa, jamani, moto tutokeni, tukakimbia, hatari, that we call fear. Anxiety ni jambo ambalo una hofu litatokea, halikutokezea lakini litatokezea. Lakini sasa ukiwa kila kati unafikiria mara kitatokezea kitu fulani hapa, mara kitatokezea jambo fulani, halijatokezea, hiyo ndio tunasema anxiety disorder. Sasa hofu inachangia sana masuala ya talaka. Hofu ndio inapelekea wewe wakati mwingine kuwa na hasira. Hofu ndio inapelekea kuwa over jealous, wivu. Manake umetoka huko usharudi katika mambo yako. Hofu ndio inapelekea mtu kumshuku vitu ambavyo sio vya kweli.
Kweli
Hofu ndio wakati mwingine inakufanya uwe na sifa nyingi. Kwa hofu yako watu wakiniona mimi sina kitu watanidharau. Hofu ndio inafanya kuwa masimbulizi ili kumkumbusha mwenziwe asisahau kama wewe ndio unayemsaidia. Kwa sababu wewe kwa nini umsimbulie? Ukimwona mtu anakusimbulia ni hofu tu. Pengine unavyoenda anahisi kama huyu itakuwa hajui kama mimi namsaidia. Kadri mnavyokuazana hofu yake, au kisha sahau fadhila zangu huyu anakumbushia, hatimaye anakusimbulia.
ndio nakumbushia.
Kwa hofu ni msingi wa kila jambo unalolijua wewe.
Sawa sawa.
Kwa hiyo swala la hofu wakati mwingine, au hofu nyingine, hata wazee wanaweza kuwa na hofu. Huyo mke anampelekesha tu, mwache huko. Hofu ya familia kwamba pengine akidili na mkewe zaidi wao watakosa support. Hofu ya wakwe, mawifi na mashemegi kuwachukia wake wa kaka zao au watoto wao. Wakati mwingine hofu tu ya maisha, pengine kaka yetu atafanya jambo fulani. Hofu ndio inafanya watu wengi wakawa washirikina,
Kwa sababu kutojiamini.
kutojiamini. Kwa hiyo swala la anxiety na ndilo lililo tawala. Hofu mbaya. Sheikh Salu, unaweza mtu ukamfanyia counseling ana HIV AIDS. Tatizo lile pengine alikuwa nalo miaka 5. Siku atakao kwenda kupima akaambiwa, shekhe, umeathirika. Siku ile ile mtu akaanza dalili za maumivu kwa sababu ya hofu.
Sababu ya hofu, nitakuwa nitakuwa nitakuwa.
Itakuwa
Hofu nyingine ipo hata ya kimaisha, mi niache bwana kaoa, akioa nitakuwa sipendwi, akioa mimi nitakuwa kwa maisha magumu, akioa mnaoana unaona mambo, lakini kwa hofu yako kesho unaenda kuoa, leo niache, pengine wala hakuna hicho unachokifikiria. Kwa hiyo ninachokusudia, swala la hofu ni jambo baya, na Mwenyezi Mungu alisema kabisa katika vitu atakavyotutahini katika maisha ni hofu, wala nabluwannakum bishaiin min alkhawf waljuu, na tutakujaribuni kwa kukupeni mitihani mbalimbali. First examination aliyoanza alkhawf. Kwa hiyo hofu ni maradhi. Mpo? Aya, twendeni.
Sawa, asante. Kuna rafiki yangu mmoja ametuma ujumbe hapa, anasema huyo mwanamume ambaye anakosa mamlaka ndani, sio huku kwetu anasema tunamuita Bwana Ali. Au pale nilisema bendera uani. Sasa bendera inakaa wapi kwa sheha kwa mfano? Sinakaa nje, watu hawajione kama huu ni utawala. Sasa iko uani, inapepele nani anaona?
Baba mtu anaona pengine kama kaeka baba mtu
Imekwisha hiyo, umepigwa hapo. Inaitwa kukosa muda wa kuzungumza kwa wanandoa. Hili tatizo nalo limekuwa kubwa kwenye jamii.
ni
Baba wanasema baba siku hizi mpaka anawasahau watoto wake.
tatizo. Unajua kuna katika vitu vinavyoleta mahaba ni ukaribu, lakini ili mtu awe na muda na wewe kuna mambo yafuatayo, sababu wakati mwingine tuna walaumu wanandoa wenzetu, lakini je, yeye mwenyewe anapotoka baba yake alikuwa na times quality na mama yake anaona wanakaa, au kuna kitendo kimoja, kile kitendo cha kuwaita watoto mkakaa pamoja, mama watoto, mkazungumza, mkacheka, mkatazama TV, ile nayo inamfanya mtoto toka yuko mdogo kuamini kwamba bwana, ikifika magharibi mtu anatakiwa awemo ndani, au baada labda itokezee dharura yoyote.
Mahaba hayo.
Kwa mambo haya yote yanahitaji msingi. Bila kupata msingi unaweza ukapiga makelele bure, lakini all in all, kwa kuwa wewe wazee walikosea na wewe ndio ukosee, hapana. Mwanamke anahitaji time, quality. Hali kadhalika na mwanamume anahitaji. Kuna wanawake shekhe wako bizi mno, akitoka asubuhi kazini yuko kwenye SACCOS, akitoka SACCOS yuko kwenye vikoba, akitoka huko mwangu naenda kwenye singo kidogo pale katika, anarudi usiku nachoma chapati nikauze kazini, huna hata muda naye.
Mkoba.
Sasa huyu akioa unamlaumu nani? Time quality, lazima mtu apate muda.
Kuna mmoja niliipata kesi sehemu, anasema yeye mkewe akiamka asubuhi akiswali, yeye anatoka, mumewe anatoka zake msikitini, akirudi bibie kakaa kitako, ana vitabu utasema anasoma Albadiri, ikitoka sijui Jaushani inakuja. Hii kesi niliipata mpaka jina akamtunga mkewe, akawa anamuita bi mkubwa stadi.
Bado ushamsema
Haya sana.
No, kachukulia kwamba ni mwalimu, si mwalimu wa madrasa, kachukulia tu hilo jina. Sasa akiingia yeye muda wote anasoma mpaka anafika, nataka chai ni kazini mie, anamalizia tu hii nini moja, kavuta kitabu cha pili, namalizia si nini. Kwa hiyo mifano iko ya aina nyingi sana.
Sheikh Salu, mwanamke kuwa mcha Mungu vizuri, lakini hata huyo Mungu katoa maelekezo, sio?
Sawa sawa.
Kaeleza haki na wajibu wa mwanamke. Ukifanya hivyo wewe mwanamume atakuchukia, kwa sababu sawa, mume utaleta sababu, yeye ndo akupika na kunini, sawa, wako watu wana reference hizo.
Ya.
Na watoto je, ustawi wao waushughulikie nani?
Uko wapi? Sawa sawa.
Mume anahitaji matunzo, lakini vile vile wanandoa wanahitaji muda. Lazima upate muda, na niliwahi kusema kuna siku, mbali ya muda wa kukaa kuzungumza umbea mke na mume, wakati mwingine mbali kujadili masuala yenu ya kazi, lakini mume na mke wakati mwingine wapate muda, si kukaa pamoja tu akifanya kutaka tendo la ndoa, maana usuhuba wetu mpaka tutake lile tendo la ndoa. Kuna muda tuzungumze mambo ya ndani yanayohusu mapenzi yetu, ustawi wetu na hisia zetu. Watu wengine sasa, kwa kumalizia hapo kidogo, mtu akishakuwa na ada tena ukaribu na mwenziwe, no smoking, muda mrefu watu wanapoishi katika ndoa au kuishi na msongo wa mawazo pia kwa muda mrefu, yote hiyo inapelekea, na wengine ndio hofu vile vile, sijui ana hofu gani akimsikiliza mkeo.
Sawa. Haupo.
Kwa hilo nalo ni tatizo, lakini asili yake inawezekana makuzi na malezi, au ndo zile sampuli za mabachelor husband.
Husband.
Haoni tofauti ya kuoa na yale maisha ya ubechula.
Mimi kwa upande wa
Umemaliza. Tupe na saa zako kwenye mawasiliano ili ndoa za vijana wetu hasa wa kisasa hawa wanasema vijana wa 2000 zisitetereke. Kwa kifupi sana tumalizie.
Mawasiliano ni science, mawasiliano ni art. Kwa hiyo lazima tunapozungumza tutumie hekima na busara, na hata tukikosoana tukosoane kwa heshima, simkosoe mtu kumwadhirisha, lakini tukumbuke huwezi kupata mume au mke mwenye huruma kama utakuwa na lugha mbaya. Huwezi kumpata mtu mwenye mapenzi ya dhati kama utakuwa humsikilizi na kuwa na lugha mbaya. Lakini huwezi kupata mawasiliano bora kama mwenzio naye utakuwa humsikilizi mawazo yake.
Mumewe anamwita we Juma we,
Makubaliano kama yapo wala sio shida, lakini kimapenzi haikai vizuri.
Hiyo hainogi.
Katika masuala ya kawaida ya mahusiano yakiwa mapya, hivyo lazima zitokezee.
na mlango wa gari unafunguliwa.
Lakini sasa ikiwa tena mahusiano yashakuwa koma na shughuli nyingi, na unajua mumeo mpanda maguzo zeko huko na kila kati, uko wapi baby, ushakula, wakati huko akifanya utaratibu wa kutupatia umeme, usome vile vile alama za nyakati.
Sawa, ndo kuna clip moja inaenea pia mitandaoni, ndio hivyo unavyosema, mtu yuko kwenye pikipiki na nini na polo za mkaa zile, ekapakia nyuma, afu mkewe anampigia simu, najua hutaki kunipokelea toka wakati huo, huko tuna mambo yako saizi.
Anapigiwa boda za mkaa kapakia nyuma.
Maskini kumbe anatafuta ugali nyumbani. Wiki ijayo, wiki ijayo.
Mada ya wiki ijayo napenda watu wengi waisikilize, very sensitive. Mungu atupe uhai. Inaitwa remarriage, ambapo hapa sasa hivi ndo talaka nyingi zinatoka kwa remarriage. Nini remarriage? Ina nini? Tuonane wiki ijayo.
Hii ndoa ya pili.
Ndoa ya pili, yani wale watu walioachwa, ama mtu kaongeza mke, ama mtu pengine anaingia katika ukewenza, ama yani mambo mengi mengi ambayo yanahusiana na remarriage.
Waka single anaolewa. Yule mama single.
Yote hayo yanatokezea. Na kwa nini kuna watu wengine wanaolewa zaidi ya mume, mkaoa hapa kaachwa, kaolewa hapa kaachwa. Zote hizo tutakuja kuziona, tutakuja kujibu majawabu yao.
Sina bahati ya waume mie.
Ndio inaitwa remarriage.
Wapo wanasema hivyo. Kumbe ana shida yeye.
Remarriage. Watu wengine hawana bahati kweli.
Mtihani mzito. Asante sana.
Na msikilizaji, tumefikia mwisho wa kipindi kwa siku hii ya leo. Kumbuka leo tulizungumzia changamoto ya mawasiliano inavyochangia talaka kwa wanandoa. Nikushukuru msikilizaji na ambaye umetutumia ujumbe wako mfupi, nawe ambaye umetusikiliza. Mimi jina langu Asha Haji, mwenzangu Salum Othman, tulikuwa ni mkurugenzi kutoka idara ya maendeleo ya jamii na wazee, Mwalimu Hassan Ibrahim, fundi wetu wa mitambo Shawal Zam, pia tuko naye mpiga picha kutoka Busati Online kutoka Sha Production.
Tafadhali tembelea YouTube chaneli yetu kwa kuandika Busati TV Online.